Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana rafiki yangu na ndugu yangu unaendelea kufuatilia somo letu la nyakati na majira ya Mungu katika maisha yetu. Jana tulikuwa tunaangalia kile kipengele cha 8 katika vile vipengele 10 vya Mungu ni nani katika maisha yetu, na tukawa tumejifunza ya kwamba kipengele cha 8 kinasema ya kwamba Mungu ni hakimu. Na tuliona Mungu anapotujilia katika majira ambayo Mungu anasimama kama hakimu kwenye maisha yetu, tunatakiwa tuwe na hali gani, tunatakiwa tufanye nini. Tuliona jinsi ambavyo Ibilisi ni mshtaki wetu na jinsi ambavyo alimshtaki ndugu yetu Ayubu, na alipomshtaki Mungu akapokea ile mashtaka, lakini jinsi ambavyo ulikosekana utetezi kutoka kwa Ayubu, na tunaona jinsi ambavyo Mungu pamoja na kwamba haki alikuwa anaijua, lakini kwa kule kukosekana kwa utetezi kutoka kwenye upande wa Ayubu, hii haikumwacha salama sana Ayubu. Lakini ukisoma ile maandiko utakuja kusoma sura ya 42, hapo utagundua kwamba Ayubu alikuja akastukia kitu na mwenyewe pale akajitetea dhidi ya ile kesi, kwa maana ya kwamba akaanza kuwaombea maadui zake. Baada ya kuwaombea maadui zake ndipo ambapo na yeye akawa ameweza kushinda ile kesi na Mungu akamrejeshea vitu vyake maradufu. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo, lakini pia niombe tu, kwa sababu bado Roho Mtakatifu ananisukuma tuongee baadhi ya vitu, tujadiliane baadhi ya vitu, na anahitaji kusema na sisi baadhi ya vitu ambavyo bado ni muhimu kwenye hili somo la Mungu anapotujilia kama hakimu. Leo tusome maandiko ya msingi kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. 17, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Naomba turuke hapo tuje tusome Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Naomba turudie yale maandiko yetu ya jana pia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanayotimizwa kwa ndugu zenu, mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Kuna mateso kama hatutashinda kesi ambazo Ibilisi anatushtaki nazo. Ibilisi ana bidii sana ya kutushtaki, na tulizungumza jana, ila walokole tu ni wavivu wa kushtaki. Tunaweza kushtaki duniani, lakini hakuna anayeshtaki mbele za Mungu. Mlokole unapopata shida kwa namna moja au nyingine, jiulize kwa mara mwisho ni lini uliamua kutumia muda wako na kusema, kesi hii nataka Mungu awe hakimu. Kesi hii nataka Mungu ajidhihirishe. Kesi hii nataka shetani aibike. Shida yetu pia ni kwamba watu tunataka watu waaibike, badala ya kuelewa kwamba mshtaki wetu ni shetani, badala ya kutafuta shetani aibike, tunatafuta watu waaibike. Sasa kuaibisha watu ni rahisi sana. Ukimwaibisha mtu bado shetani hujamwaibisha. Sasa mtu anaweza kaaibika na akaacha, lakini shetani hataacha. Unatakiwa ulenge kushinda dhidi ya shetani, sio kushinda dhidi ya binadamu. Binadamu anatumiwa tu, lakini aliye nyuma yake ni shetani, na ndio mshtaki wako wa kweli. Sasa siku ya leo naomba tuangalie kipengele kinachosema kwamba kuna kesi hapa ya mwana mpotevu pamoja na mwana aliyebaki nyumbani. Mwana mpotevu ameomba urithi kabla, baada ya hapo mbio akakimbia kwenda kutumia ule urithi pamoja na makahaba kule. Alipomaliza basi akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akaendeleza maisha yake, akahitaji kuendeleza maisha yake kwa ajili ya kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini hakuja kijingajinga, alikuja na hoja ili maisha yaendelee. Cha kwanza akiwa kule kule utumwani akazingatia. Baada ya kuzingatia, unajua kwa nini jana nilisisitiza kwa ajili ya kuzingatia, yani kumeditate, Kiingereza tunasema. Kumeditate ndiko ambako kunakupa hoja ya ushindi. Na hata kama na kesi mahakamani usipokuwa na muda wa kuzingatia wala hutaweza kushinda hiyo kesi yako. Ila kule kuzingatia ndiko ambako kunakupa hoja ya ushindi. Mbele za Mungu pia tukiamua kutulia na kuzingatia, tunaweza kupata hoja ya ushindi dhidi ya mshtaki wetu Ibilisi. Na watu kwa nini huwa hawashindi? Kwa sababu hawana muda wa kuzingatia na kumeditate na kuwa na connection na Mungu ili kuweza kuwa na hoja dhidi ya mashtaka waliokuwa nayo, kuweza kuwa na hoja dhidi ya kile ambacho Ibilisi anawashtaki nacho. Sasa Huyu mwana mpotevu akawaza, akaona no, sababu kitu pekee kitakachomgusa Mungu, kitakachomgusa baba yangu ni kwamba kama nitaelewa kosa langu, na baada ya kuelewa kosa langu nimueleze baba ya kwamba sasa najutia kosa langu, na kwa hivyo nimeamua kubadilika na niko tayari kuwekwa kwenye nafasi yoyote kama adhabu. Alipokwenda na hiyo hoja kwanza tu, baada ya kufanya hivyo akaamua kujihudhurisha. Sikiliza, kule kujihudhurisha mbele ya baba yake kulifanya baba atoke mbio kwenda kumlaki. Kwa nini Mungu hatoki mbio kuja kutujia sisi? Kwa sababu hatujihudhurishi. Kwa nini Ibilisi anapata nafasi ya kusikilizwa na Mungu? Kwa sababu anajihudhurisha. Sasa tuanzie hapo wapendwa. Kwa nini hatujihudhurishi? Hapo ndipo ambapo tunaanzishaga matatizo yetu hapo, kwa kuto kujihudhurisha mbele za Mungu. Tatizo letu huanzia hapo. Yule mtoto alipojihudhurisha mbele za baba yake, baba Biblia kujihudhurisha. Kujihudhurisha kunaanzia wapi? Kujihudhurisha kwenye ibada moja, kujihudhurisha kwenye matukio yote ya kijamii mbili, tatu, kujihudhurisha kwenye matukio yote ya waaminio, nne, kujihudhurisha kwenye kila jambo lenye maana kama tu una muda, tano, kujihudhurisha mbele za Mungu, kutafuta muda wa kuwa karibu na Mungu, kumtafakari Mungu moyoni, kiasi cha kwamba mtu analijua tu neno la Mungu lakini Mungu mwenyewe hamjui. Mtu anayejua tu maandiko ya Mungu lakini maandiko yake hayajageuka kuwa Mungu ndani yake. Ndio shida tuliyokuwa nayo. Tumejaa maneno yasiyokuwa Mungu. Tumejaa maneno ya Mungu tu lakini sio Mungu mwenyewe. Tumejaa maneno ambayo hayajafanyika kuwa Mungu ndani yetu. Na Biblia inaeleza vizuri kwamba kila neno watakalotamka wanadamu watatolea hesabu siku ya hukumu. Na unaposikia siku ya hukumu kwa haraka haraka unadhani kwamba ni siku ile ya mwisho wakati Yesu atakapokuja. Hapana. Iko siku ya hukumu ya kila mtu kwenye maisha yake. Iko siku ya hukumu ambayo Ibilisi ameleta mashtaka na Mungu amekaa enzini kwa ajili ya kuhukumu. Wewe uliyejaa maneno ya ajabu ya ajabu yasiyokuwa ya kimungu, yasiyokuwa ya kiushindi, utakapotoa sijui kutatoa hesabu ya aina gani. Na hapo ndipo kushindwa kwetu kunaanzia hapo. Sasa kuwa na maneno ya Mungu ni kitu kimoja, lakini yale maneno kufanyika kweli ndani yetu na kuwa Mungu ni kitu kingine kabisa ambacho wanadamu wengi hawana hicho. Na kwa namna hiyo unajikuta wanashindwa kuwa na Mungu, wanashindwa kuwa na connection ya Mungu. Kwa hiyo hata hawajui nini kinaendelea kwenye baraza la Mungu kinachowahusu wao. Lakini kama mtaanzisha tabia ya kujihudhurisha mbele za Mungu kwa namna moja au nyingine, itakusaidia. Hii itakusaidia siku nyingine kuweza kujua unashtakiwa kwa nini mbele za Mungu. Na katika mantiki hiyo ni rahisi sana kwenda kupinga kama jinsi ambavyo Petro anatuambia. Na madhara ya sisi kuto kushinda kesi ambazo Ibilisi anatushtaki nazo ni yepi? Moja ni kwamba wenyewe tutaendelea kubaki vile vile tulivyo bila badiliko, au hata kurudi nyuma zaidi, kuwa na hali mbaya zaidi ya maisha kuliko awali. Mbili ni kwamba Ibilisi huwa haishi kwa mtu mmoja tu, anaanza kutafuna na ndugu zake. Na Petro anazungumza vizuri kabisa kwamba tupambane kwa kiwango cha kushinda hizo kesi, kwa sababu kama hatutashinda, mateso yale yanayotekelezwa kwa ndugu zetu kule duniani yataendelea kuwatafuna. Sasa je, unahitaji kukomesha uteka katikati ya ndugu zako? Jipange kushinda kesi ambazo Ibilisi anakushtaki nazo. Mhubiri anaeleza kitu cha maana sana pale ya kwamba ameona wafalme wanakwenda kwa miguu na ameona wakuu wanakwenda kwa miguu, bali watumwa wamepanda juu ya farasi. Wewe ni mtumwa, kuna uwezekano ukapanda juu ya farasi kama tu hoja zako zitakuwa na nguvu ya kushinda mashtaka ya Ibilisi. Utajikuta mahali pale alipowekwa mkuu ambaye kwa namna moja au nyingine amewekwa na Ibilisi atashindwa, maana wako wakuu na wafalme ambao wamewekwa na shetani. Sasa namna pekee ya kuweza kupindua hilo jambo ni sisi kuweza kushinda kesi hiyo dhidi ya Ibilisi. Ushindi huo uliwahi kumpa ushindi Esther na kumfanya kuwa malkia, na kwa namna moja au nyingine Vashti akashushwa chini ambaye alikuwa amewekwa na Ibilisi. Baada ya hapo akapandishwa malkia ambaye ni Esther, na kwa kupandishwa kwa malkia ambaye ni Esther aliweza kuokoa jamii ya ndugu zake wa Israeli ambao siku si nyingi Haman alikuwa amepanga mpango wa kuangamiza. Sasa kwa ushindi wake aliweza kuokoa ndugu zake. Sasa je, uko tayari kuokoa ndugu zako kwa mateso yanayotekelezwa huku duniani? Shinda kesi yako dhidi ya Ibilisi kwa hoja yenye nguvu. Mungu akubariki sana.